Kama ambavyo tunaendelea kujuzana taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani, ndivyo ambavyo kumekuwa na tofauti au kumekuwa na ushindani wa chini kwa chini kati ya makocha hapa barani Afrika, nikiwa namzungumzia Nasri Nabi kutoka klabu ya Yanga, lakini pia kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Didier Gomes ambaye ndiye kocha mkuu anayesimamia kila kitu kuhusiana na wachezaji katika klabu hiyo. Lakini kubwa zaidi ni kocha mkuu wa Yanga Nasri Nabi anaendelea kutengeneza rekodi yake katika kikosi hicho baada ya kuwa na wakati mzuri tangu aliporithi mikoba Kendrick Kaze aliyetimuliwa katika klabu hiyo. Nabi alijiunga na Yanga Aprili 19 na kusaini mkataba wa mwaka na nusu, huku Aprili 20 akiwa jukwaani alishuhudia timu hiyo ikichapa Gwambina 3-1 mchezo uliochezwa katika uwanja wa Mkapa. Baada ya hapo alihusika katika mechi 9, 6 za ligi kuu na 3 za kombe la shirikisho, huku kwenye mechi hizo zote ameshinda mara 7, kufungwa mara 1 na sare 1, na kuweka rekodi nzuri kwake imekuwa jambo la kawaida katika michezo ambayo amekwisha kuicheza. Kwenye mechi hizo 9 amecheza mechi 2 nyumbani na ameshinda 1 na kufungwa 1, huku upande wa ugenini ameonyesha kuwa bora baada ya kushinda 6 na kutoka kwa sare 1. Nabi tangu atue katika kikosi cha Yanga, kadri siku zinavyokwenda mbele ameonyesha anahitaji soka la utulivu na timu kutulia, kuacha kucheza soka la kubutua butua tuendapo wawapo uwanjani. Aliyekuwa nyota wa zamani wa Yanga na sasa ni Taifa Stars Henry Morris amesifu rekodi ya kocha Nabi na kusema wachezaji wengi walipoteza hali ya kujiamini, lakini amewarejeshea na kufanya wajitoe zaidi tangu ambapo ameweza kuwa kocha katika klabu hiyo ya Yanga. Cha kushangaza, wachezaji ambao walikuwa hatupati matokeo mwanzo ndio hao wanatoa sasa hivi. Nabi amekibadilisha kikosi kwa kiasi kikubwa na sasa wanacheza mpira wametulia zaidi kuliko pale awali. Alikuwa ni maneno Morrison wakati akizungumza, wakati akiteta nami kuhusiana na ufasaha au ufanisi wa kocha Nasri Nabi baada ya kuingia katika klabu ya Yanga, ambapo ameweza kufanya wana Yanga wajivunie na baadhi ya mashabiki wajivunie uongozi wake. Lakini naye mchezaji wa zamani wa JKT Mgambo na Yanga Malimi Busungu ameweza kusema kuwa msimu ujao ndio utatoa taswira na Yanga wanatakiwa kila mchezo waupe ukubwa. Kocha ni mzuri na anatakiwa apewe muda zaidi ili aweze kutengeneza kikosi chake na kuchukua ubingwa katika msimu ujao. Hao ni baadhi ya wachezaji wawili ambao wamekwisha kutoa tathmini yao kuhusiana na kocha Nasri Nabi kwamba yupo vizuri na anawafanya wachezaji wake kujivunia na kuwa na hamsha hamsha pale wawapo uwanjani kutokana na hichi ambacho anaweza kuwafunza: utulivu katika uwanja, kuwa makini, kuweka saikolojia yao kuwa flexible endapo wakiwa uwanjani, kwamba wasiwe na mauzauza ya aina yoyote wanapolisakata kabumbu, basi fikra zao zote ziwe katika kabumbu, wasiweke makando kando yao ndani ya mchezo. Basi kutokana na hilo ndivyo ambavyo wanaweza kupata matokeo mazuri katika michezo ambao watakwisha kuicheza. Lakini hawa baadhi ambao wamekwisha kuzungumza kuhusiana na ujio wa Nasri Nabi katika timu ya Young Africa wameweza kutoa sifa na kumpongeza kwa sababu ni kocha ambaye ameleta matokeo mazuri na kuwapa nafasi wale ambao hawakuwa na nafasi katika klabu hiyo ya kupata nafasi ya juu zaidi katika michezo ambao wanacheza. Lakini wale ambao walikuwa hawaoneshi kiwango chao baada ya kuja Nasri Nabi wameonekana ni wachezaji wazuri na wanaleta matokeo mazuri katika klabu hiyo kwa kuonesha kipaji walichokuwa nacho. Hichi ndicho ambacho wanayanga wanakihitaji na kukitathmini kila ambapo panazidi kukucha kuhusiana na uongozi mkubwa wa kocha Nasri Nabi katika klabu ya Young Africa, na wanahitaji zaidi matokeo mazuri. Na hizi rekodi ambazo anaziweka, sidhani kama Yanga wana uwezo wa kumuondoa yule kocha kwa ajili ya kumleta kocha mwingine kutokana na hichi ambacho anaweza kukifanya katika klabu ya Young Africa na wachezaji kwa ujumla. Lakini kama tunavyoelewa, wana Yanga wana mengi sana na wanatamani kubadilika kila msimu, kila wakati. Kwa hiyo tutazamie labda tunaweza tukampata kocha mwingine tofauti na Nasri Nabi. Huo ni mtazamo wangu, na wewe niandikie mtazamo wako kwa ajili ya kusoma. Lakini ushindano wa chini chini kati ya kocha Nasri Nabi pamoja na Didier Gomes, unaweza niandikia ni nani bora zaidi katika msimu huu ambao unakwenda kuishia ukingoni. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Niandikie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.